Uhali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, pia nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Wananchi wa kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza takiwa kuendeleza kusaidia jeshi la polisi kutoa taarifa za siri kuhusiana na uhalifu na wahalifu na kuondokana na dhana ya kwamba polisi huvujisha siri. Hayo yamesemwa na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Buhongwa Afande Clement Masololi kwenye mdahalo maalum uliofanyika ofisi ya mwenyekiti wa Ngwashi kata ya Buhongwa, likijumuisha watu mbalimbali ikiwemo makundi ya bodaboda, beba mizigo maarufu kama makui, madereva na makondakta, viongozi wa dini, wenye viti na viongozi wengine wa serikali. Lengo la mdahalo huo ilikuwa ni kuendeleza kujenga mahusiano mema baina ya jeshi la polisi na wananchi katika jitihada za kuendeleza kupambana na uhalifu. Mdahalo huo uliitishwa na jeshi la polisi kwa kudhaminiwa na shirika lisilo la kiserikali la Mercy Corps kupitia vijana waliopewa mafunzo maalum ya kudumisha amani, yani Trained Youth Champion, wanaofanya kazi chini ya shirika lisilo la kiserikali la Railway Children lenye makao yake makao makuu hapa jijini Mwanza. Jeshi la polisi kupitia mkaguzi wa polisi kata ya Buhongwa imewaomba wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi na kuwapa taarifa za siri kuhusiana na uhalifu na wahalifu ili waweze kulifanyia kazi taarifa hizo haraka sana.
Taarifa polisi, polisi wanavujisha siri, polisi wanavujisha siri, lakini sio kweli, japokuwa zipo chache, siwezi nikakataa, lakini taarifa nyingine sisi wenyewe ndo tumekuwa chanzo cha tatizo, kwamba kwa mfano ulikuwa umeenda kwenye mji fulani, samahani unaokunywa gongo, umeenda kwenye mji fulani wanauza gongo, na wewe ulikuwa mshirika pale, umekunywa gongo, mwisho wa siku pale labda mmekwazana na mwenzako kwa moja mbili tatu, unamwambia sasa subiri, ngoja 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 utaona, baada ya ngoja utaona, unaondoka, unakuja unampa taarifa polisi. Sisi ukitupa taarifa lazima tuifanyie kazi. Hivi ukinipa taarifa kama hiyo, nikienda kufanya arrest nikakamata pale, yule ambaye nimemkamata obviously atajua ni nani ambaye ameenda kumtolea taarifa. Si ni wewe mwenyewe? Kwa sababu uliondoka na umemwaga kwamba ngoja utaona. Hapo kuna usiri hapo jamani. Kwa hiyo siri nyingi tumekuwa sisi wenyewe. Haya, umepata taarifa, badala ya kunipigia mimi moja kwa moja kama polisi kata, badala ya kumpigia Afande Da Santos kama askari, unaanza kwanza unaenda kwa jirani. Bana, sehemu fulani kuna moja mbili tatu. Ukaona hapo haitoshi, ukahamia kwa mtu wa pili, ukaenda na yeye ukamweleza the same. Baada ya kutoka hapo ukakaa naye, kufika jioni ukamwambia huyu. Hivi hapo watu mmeshakuwa wangapi? Simeshakuwa zaidi ya watu watatu. Na huyu uliyemwambia una uhakika kwamba hiyo taarifa uliyomwambia atakaa naye? Si naye atamwambia yule. Sasa mwisho wa siku unadhani hiyo taarifa itakapokuja kunipa mimi nikiwa mtu wa sita, kuna siri hapo tena? Hiyo ni siri? Sio siri, kwa sababu wewe mwenyewe tayari umesha disclose kwa watu zaidi ya wanane. Sasa hapo kuna siri gani? Na obviously tukija kuifanyia kazi, lazima tu yule mtu atajua kwamba bana, kumbe alienda kunisema ni fulani, kwa sababu wewe mwenyewe ukutaka kukaa na hiyo siri na ukutaka kunimwambia mtu ambaye ni mtu sahihi, ukaanza kwanza ukaizagaza kwa watu zaidi ya wanne, na kwa misingi wale waliokumaliza ni wale, lakini lawama zitakuja kwa nani? Kwa polisi, sivyo eh? Polisi wanavujisha nini? Lakini mimi naomba niwatoe wasiwasi na naomba niwaondoe mashaka na naomba niwahakikishie kwamba taarifa zote mnazotupa kwetu sisi ni taarifa fiche na tunazifanyia kazi kama taarifa za siri, na tumefanikiwa mambo mengi sana kupitia taarifa zenu mnazotupa ambazo ni taarifa za siri. Tena nyingine za mambo makubwa sana, achilia mbali hizi ndogo ndogo ambazo mtu anasema stendi pale mmekwazana na mwenzako, sijui mfukoni, sijui vitu gani. Taarifa nyingine ni kubwa sana na zimetusaidia kwa mambo mengi. Kwa hiyo niwaombe tu, kama ndugu yangu alivyotangulia kusema zamani kwamba yaliyopita si, hebu endeleeni kuliamini jeshi la polisi. Tupeni taarifa za siri kuhusiana na uhalifu na wahalifu ili tusaidiane kupambana na nini? Na uhalifu. Hili swala hatutaweza sisi kama polisi peke yetu, hatuwezi. Nyie kule mliko ndio mnaokaa na watu, nyie ndio mko kwenye jamii. Kama ni mhalifu, kama sio wewe ni baba, Ni mama, ni mtoto, ni mjomba, lakini familia ile ile. Ukiendelea kuficha unajiumiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za nini? Za siri. Tuachane na zile imani ambazo mtu mwingine anasikia tu kwamba bwana, polisi ukiwapa taarifa, wanaenda wanamwambia yule. Hapana, mazingira mengine ni kama nilivyoeleza, wewe mwenyewe ndio ulikuwa chanzo. Umeanza mwanzo kaizagaza hiyo taarifa kwa watu zaidi ya wanne, mwisho wa siku ndio ukaja ukamwambia askari. Au wewe mwenyewe kabla ya kwenda kumwambia askari ulianza ukamwambia huyu mtu kwamba bwana, subiri naenda kukuripoti. Obvious tukienda sisi, ukija kuniambia tukifanyia kazi, atajua tu kwamba aliyenichoma ni nani? Ni yule. Kwa hiyo mambo mengine yako katika mfumo huo. Kwa hiyo naomba tu muendelee kutuamini, mtupe taarifa za siri ili tuweze kufanyaje? Kusaidiana katika kupambana na uhalifu. Asanteni sana.